Kindiki Kithure, wakili wa Ruto ICC, ndiye naibu wa rais ajaye Kenya. Profesa Abraham Kithure Kindiki, ambaye kwa sasa ni waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya, ametangazwa kuwa naibu wa rais wa Kenya. Spika Moses Wetangula alitangaza hayo bungeni mnamo Oktoba 18. Anasema, nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi iliyoachwa wazi katika nafasi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatua hiyo inajiri baada ya bunge la Senate kumuondoa ofisini Rigathi Gachagua kwa mashtaka matano kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake na bunge la kitaifa. Kindiki Kithure ni nani? Profesa Kindiki alizaliwa Julai 16 mwaka 1972 katika kijiji cha Irunduni, eneo bunge la Tharaka, eneo la kati mwa Kenya. Ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya mwenye tajriba ya miaka 21. Profesa Kindiki ndiye waziri pekee wa baraza la mawaziri aliyehifadhi nafasi yake tangu alipoteuliwa mnamo Septemba 2022. Kindiki ana shahada ya kwanza ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Moi, diploma ya uzamili ya sheria kutoka Shule ya Sheria Kenya, shahada ya uzamili ya sheria na shahada ya uzamivu PhD katika sheria ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria nchini Afrika Kusini. Rafiki zake wamemtaja kuwa mtumishi wa umma na profesa wa sheria mwenye rekodi nzuri na uzoefu mkubwa katika utawala, sera za umma, utungaji wa sheria, ushauri wa kisheria na masuala ya katiba katika ngazi ya manispaa ya kimataifa. Waziri huyo wa mambo ya ndani ana uhusiano wa muda mrefu na Rais Ruto na alikuwa wakili wake alipokuwa akikabiliwa na mashtaka katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Kindiki alikuwa mstari wa mbele miongoni mwa waliokuwa wakizingatiwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022, lakini baadaye nafasi hiyo ikapewa Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa ofisini kupitia kura ya maseneta siku ya Alhamis. Kabla ya kujiunga na siasa, alifundisha sheria na kushikilia nyadhifa mbalimbali za utawala katika shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Moi na shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Nairobi. Alianza taaluma yake kama mhadhiri msaidizi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Moi mara baada ya kuhitimu na shahada ya kwanza ya sheria. Kisha alijiunga na Chuo Kikuu cha Nairobi kama mhadhiri baada ya kuhitimu na shahada ya uzamivu katika sheria ya kimataifa, ambapo alipanda cheo hadi mkuu wa idara ya sheria ya umma akiwa na umri wa miaka 33. Baadaye alihudumu kama mhadhiri mshirika akiwa na umri wa miaka 35. Kisha Kindiki alipandishwa cheo hadi wadhifa profesa mshiriki wa sheria katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ameandika machapisho 35 yakiwemo vitabu na makala katika majarida ya ndani na kimataifa kuhusu sheria na utungaji sera. Kindiki ni mjumbe wa Baraza la Kitaaluma la Mfumo wa Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Kimataifa ya Utafiti na Uhamiaji wa Kulazimishwa, Tume ya Kimataifa ya Wanasheria, Jumuiya ya Wanasheria ya Afrika Mashariki na Chama cha Wanasheria wa Kenya. Kabla ya kuteuliwa katika baraza la mawaziri, Kindiki alihudumu kama seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi kuanzia 2013 hadi 2022. Kati ya 2013 na 2017 alihudumu kama kiongozi wa wengi katika Seneti na kutoka 2017 alipanda cheo na kuwa naibu spika wa Seneti. Katika nafasi yake kama kiongozi wa Seneti katika Seneti, aliongoza ajenda ya kutunga sheria ya chama cha wengi katika Seneti na aliwahi kuwa kiongozi wa walio wengi. Akiwa naibu spika wa Seneti, Kindiki alimsaidia spika wa Seneti katika kusimamia vikao na mijadala katika bunge la Seneti na kutekeleza kanuni za utaratibu na michakato ya bunge. Pia aliendesha majukumu ya uangalizi katika usimamizi wa kaunti na kushiriki katika kutunga sheria kuhusu masuala yanayohusu kaunti. Katika kipindi cha miaka miwili aliyohudumu waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa, Kindiki ameongoza na kusimamia mafanikio ya hatua kubwa na mageuzi mbalimbali katika wizara hiyo, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa vifaa vya polisi, kukamilisha mkakati wa kuanza utekelezaji wa maboresho ya jeshi la polisi na kuboresha taratibu za awali za uhakiki wa utoaji wa vitambulisho vya taifa. Kindiki amesimamia utambuzi wa vikundi vya wachache na jamii zisizo na utaifa kwa kuhakikisha wanapokea uraia wa Kenya, kutekeleza sheria ya mashirika manufaa ya umma, kuimarisha vita dhidi ya ujambazi na ukosefu wa usalama kote nchini, pamoja na kuandaa pendekezo la kisheria la kurekebisha serikali ya kitaifa, sheria ya uratibu ya mwaka 2013 kuwatambua rasmi wazee wa vijiji katika kila kitengo. Pia ameongoza uandikishaji wa wafungwa 13,120 katika programu za elimu rasmi miongoni mwa zingine. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa BBC Swahili. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.